Anamtaka Gamondi.
Alikuwa Yanga yule.
Gamondi anamtaka akacheza Aziz Ki aondoke acheze yule. Yule unaomuona yule. Kama Kibu alikuja na tukumi kwenye box kafinya ka slide. Ile goli umeliona? Ile goli umeliona?
Lilikuwaje?
Linaitwa transformation pass. Transformation pass and quadratic equation pass. Zinapigwa tu hapo. Kazi moja, mpira mkubwa unapigwa. Mpira ni science. Sio mpira unaongeongea. Nakwambia, narudia tena hii kauli. Yanga wote wachawi.
Elizabeth Wambui.
Yanga wote wachawi.
Wachawi vipi wakati mmeshinda nyinyi?
Ukimkuta shabiki wa Yanga hata kama pasta sio pasta, mchawi. Waganga. Kuna boy boys alikuwa pale nyuma amempa uchawi tunatumpige sisi pale. Yanga sasa hivi mbinu hamna, mbinu zipo kwenye uchawi. Na mpira ushabadilika, mpira ni science. Ukija na uchawi tunatumia science. Kuna kitu kinaitwa compound. Kuna yani nisikilize, kuna mfumo unaitwa compound, organic compound. Mpira ni science. Wewe unaita mpira wa mazoea. Sasa hivi mpira unachezwa, si umeona mpira unaochezwa leo pale? Hujaona ule mpira ule? Watu wanapiga mpira.
Hebu tuambie organic compound ipoje?
Swali zuri ndugu mtangazaji. Tunapoongelea mpira ni science au mathematical, lazima tuelewe. Unapoambiwa scorpion pass, zile pasi za juu zinakuja hivi. Hiyo pasi ikutana na Ateba, anapiga ule mzinga mkubwa hivi, si ndio? Alafu ukisikia digestion pass, pasi mnyumbuliko au mmeng'enyo kitaalamu.
Mmeng'enyo.
Inameng'enya.
Sisi ni wataalamu bwana. Au quadratic equation pass unazijua? Pasi za maswali zinapigwa hiyo hiyo sasa umkute, yani umkute, yani hizo pasi hizo uzione.
Anaradico hiyo.
Umkute sasa Diblo Fernandez Mavambo yupo kwenye fomu.
Brother, usisahau kesho aje kufanya usafi.
Alafu pale juu pale umkute Charles Ahoua MVP yupo fiti, ndio unaziona hizo simultaneous equation pass.
Ehe.
Unazikuta kitaalamu. Mpira ni science, mimi kocha bwana. Mimi siongei mpira tu bla bla, mimi ni kocha.
Integration.
Mimi kocha nina leseni kubwa ya CAF Pro.
Kwa hiyo wameingia kwenye mfumo wa science.
Wameingia asu, umeona leo? Science wamekuja na science, tunatumia science. Wamekuja na uchawi, natumia science. Mpira ni science sasa hivi. Compound and organic football.
Kwa hiyo uchawi umeshindwa na science.
Mtu uchawi utaweza wewe science ufananishe na uchawi, wewe unajua mpira. Wewe mpira unaujua. Mpira mahesabu babu. Yaani mtu ukishindwa kabisa unatumia hata logarithm bila kutumia four figure uwanjani. Yule kocha Faudo ana akili kasoma. Kocha mkubwa yule. Yule kocha ushawahi kumwona anavaa shati la 200 kama Gamondi?
Kwani kuna kocha anavaa shati 200?
Wewe kocha ule ushawahi kumwona anavaa shati la 200 yule kama Gamondi?
Mwendo wa suti za milioni suti za milioni 1 Masaki.
Wewe ushawahi kumuona yule? Anakula suti afu uliza suti bei gani? Suti ile inatoka Dubai. Suti inaitwa na ndege kutoka Dubai, ile suti anavaa Faudo anakaa pale kwenye benchi inatoka Dubai.
Fly Emirates hiyo.
Kwanza Yanga wana deni. Narudia.
Wadaiwa Azam.
Yanga wana deni. Klabu kubwa kama Yanga kudaiwa sio sura nzuri kwa mpira wetu wa Tanzania.
Wanadaiwa na nani Mandala?
Yanga wanachama Yanga wanadaiwa na Azam, yani wanadaiwa Chamazi, wanadaiwa na Justin Okra, wanadaiwa mimi exclusive na kupeni msiojua.
Azamu Chamazi hawajalipa na Okra. Wachezaji mshahara mwezi uliopita wachezaji hawajalipa.
Anadaiwa, unamjua wewe, umemwona Diarra, umeona Diarra? Diarra wewe ushawahi kumwona anafungwa vile? Magoli ya Tabora uliyaona? Diarra ushawahi kuona anafungwa vile?
Mchezaji mshahara mwezi uliopita hawajapata.
Nakupa siri. Deni.
Hawajalipwa mshahara Yanga mchezaji
Deni, yani ndio timu ya kwanza Yanga imefanya vizuri, nisikilize.
Kwa hiyo akaamua kuachia Diarra.
mshahara mwezi uliopita Yanga hawajalipwa.
Msimu ndio timu ya kwanza imeperform misimu mitatu mfululizo na ndio timu inaongoza kwa madeni. Yanga inadaiwa bilioni 4.5. Bilioni 4.5 wanadaiwa viwanja. Na ndio timu ya kwanza isiyokuwa na uwanja wa mazoezi afu anajiita mkubwa. Leo Kafu kwenye peji yao ametoa Simba ndio timu inaongoza kwa kufuatiliwa, timu ya tatu Afrika. Ukitoa Ahly, ukitoa Zamalek inafuatia Simba.
Wametoa leo.
Ina followers milioni 6.5 Simba Sports. Wewe unajua wewe?
Tujuze, tujuze baba.
Man City na Simba timu inafuatiliwa Simba. Man City na followers milioni 4, Simba na milioni 6.5, unajua habari hiyo? Barcelona ile. She, ile Simba Barcelona matukua muogope. Yaani mnapotajua Simba muogope, mjomba kaonyesha followers.
Hii hapa. Hii hapa.
Tunaongea kwa evidence. Kitabu tunasema this is evidence.
Simba milioni 13.6, Zamalek milioni 20.6, Ahly milioni 68.7.
Umeona bado? Umeona bado?
Raja ya 4 milioni 22.7.
Umeona? Kwa hiyo sisi Simba ndio timu inayofuatiliwa, timu ya tatu Afrika. Tuna profile page kubwa, sisi tushafika mbali. Na ndio maana tumeacha uchawi, tunatumia science and mathematical table.
Kwa na nyinyi mlikuwa wachawi. Na nyinyi mlikuwa wachawi.
Uchawi sisi tushaacha. Wewe nisikilize, kama unakumbuka sisi hapa tulikopo mvua ikinyesha tunashinda sisi. Sasa hivi tushaacha hayo mambo.
Yanga wameshuka kiwango.
Hatutaki uchawi. Sasa hivi zinapigwa simultaneous equation, digestion pace and empirical formula.
Kwa unaambia nini mchawi sasa?
Kitaalamu. Ajiandae. Sasa amekuja geto. Sasa amekuja geto. Sikaja mwenyewe na sarifagia. Sarifagia kesho aje afagie tena. Na sindano zipo, si ndugu zangu amecheza.
Yanga wameshuka kiwango.
Sindano zipo.
Ndugu mwandishi,
Mandala, kesho supu inanywewa.
Hatuwezi kunywa supu. Sikiliza, nikuelewesheni kuhusu supu.
Ndugu mwandishi, Yanga wameshuka kiwango.
Tuliweka supu makumbusho kwa sababu sio kwa sababu Yanga kafungwa, tuliweka supu kwa sababu Yanga alifungwa mechi mbili mfululizo back to back. Haijawahi kutokea timu kubwa Simba na Yanga kufungwa.
Na kadi 14 za njano.
Kati ya aibu.
Na kadi 14 za njano.
Unafungwa na timu ndogo Tabora goli 3. Diarra amekuwa ball boys. Anakaza kokota mipira tu anaweka kati. Wewe tuongee mpira. Tuache ushabiki. Ili uitwe kikosi kipana, ili uitwe kikosi kipana. Mchezaji anaoanza na loka benchi uwezo huo mmoja.
Sawa, sawa.
Kama una wachezaji wanne hawapo unafungwa unasingizia wachezaji wanne hamna, wewe huna kikosi.
Ndio.
Yanga ana kikosi. Umeona Simba sasa hivi? Umeona Simba? Simba hata wewe mwenyewe ukicheza wewe si mtangazaji. Tukuweke pale ucheze mbele unafunga.
Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Simba ile.
Unasikia? Chama amehusika kwenye goli 2, Pacome kahusika kwenye goli 4, Aziz Ki kahusika kwenye goli 3.
Ndio.
Jumla wote watatu wamehusika kwenye goli 9 ambao wanalingana sawa na nani? Na Ahoua ambaye ana goli 5 na assist 4. Yanga kiwango kweli wameshuka. Msimu wa mwaka juzi mechi 10 za mwanzo walikuwa na goli 19. Msimu wa mwaka jana Yanga mechi 10 za mwanzo walikuwa na goli 30. Msimu wa mwaka huu mechi 10 za mwanzo wana goli 14. Maana yake nini? Spidi yao na kasi yao imeshuka. Wana wachezaji ambao wanacheza ndani ya dakika 45 viwango vimeje? Vimeisha.
Au kitaalamu.
Mpaka wale matikiti.
Wewe nikwambie kitaalamu sasa. Hapo tunaongea kitaalamu, sisi tunaongea kwa fact, science.
Mpaka wale matikiti.
Aziz Ki mechi 10 msimu ulioisha alikuwa ana goli 7 mechi 10. Aziz Ki msimu huu mechi 10 ana goli 1. Big difference kitaalamu sasa. Yaani ni utofauti mkubwa.
Kubwa sana.
Mkubwa. Yanga msimu ulioisha mpaka sasa hivi ana goli 36 mechi 10, msimu huu ana goli 14. Unaona, unaelewa vizuri? Yanga na Simba ukizaa katika chungu kimoja tupime sasa kwa fact. Kama hesabu ya mpira, si mpira si mathematical. Kwa tunatumia four figure kuchanganyua, si ndio?
Ndio, ndio.
Nisikilize fact hizi. Yanga ana goli 14 kafungwa goli 4, 4 toa 14 toa 4 anapata goli ngapi?
10.
Simba ana goli ngapi?
21.
Anakafungwa goli ngapi?
3.
3 toa 21. Uone utofauti huo. Tuache hapo. Assist namba 10 wa Simba ni Charles Ahoua, namba 10 wa Yanga Clatous Chota Chama. Chama ana assist ngapi?
0. 1.
Ana assist 1. Ana goli ngapi?
1.
1. Charles Ahoua ana assist ngapi?
4.
Ana goli ngapi?
5.
5. Umeona utofauti huo? Yanga ana masteka wanne wana goli 2. Masteka wanne wote wana goli 2.
Unalingana na Washaka Valentino.
Masteka wanne wana goli 2. Decline of performance inaongea kila siku. This is the decline of performance.
Mashaka.
Do you understand?